Dada, mambo?
Safi, habari.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Shadia.
Hapa kuna eneo limeandikwa kuna on air. Ukiachana na neno on air kuna neno limeandikwa love hour. Na love hour ni pamoja na kipindi ambacho kitakuwa kinaruka katika televisheni ya Dar es Salaam Tanzanite TV. Kwa maana hiyo kwamba tuna vipindi vingi, lakini kuna hiki kipindi pia cha Love Hour. Hii ni segment ya mapenzi, si ndio? Una mpenzi?
Mpenzi?
Ndio.
Ndiyo, ninaye.
Unaye? Of course, by the way, nimependa sana mtoko wako.
Asante.
Umependeza.
Nashukuru.
Naomba uweze kusema neno moja ikiwa pia ni kumtumia salamu mpenzi wako, kwa sababu umesema una mpenzi, na uweze kumwambia kwamba Dar es Salaam Tanzanite TV tuko pamoja na wewe na uko tayari kuipa ushirikiano hususan katika vipindi hivi ambavyo ni vipindi pendwa sana kwa vijana.
Ningependa kumwambia kwamba Tanzanite TV katika kipindi cha Love Hour nahisi kitakuwa ni kipindi kizuri ambacho kitahusiana na mapenzi, 'cause unajua ukiachana na pesa, mapenzi ndio yanarun dunia.
Hauamini nguvu ya pesa katika mapenzi?
Naamini.
Kwa hiyo ili mpenzi wako uweze kudumu naye lazima awe na pesa.
Hapana, pesa sio kipaumbele sana, ila kama ananipenda pesa tutazitafuta.
Unadhani mtu akikuangalia ulivyopendeza alafu useme kwamba pesa sio kipaumbele sana, mpenzi wako atakuhudumiaje?
Kiukweli ndio, kwenye mapenzi pesa inahitajika, ila kipaumbele ni mapenzi.
Mapenzi.
Ndio.
Nasema kipaumbele ni mapenzi. Angalau ni pesa kiasi gani au awe na uchumi kiasi gani mpenzi wako ambapo mnaweza mkavumiliana?
Hapana, siangalia na pesa kiasi gani, isipokuwa bora tu awe na kazi ya kufanya.
Bado tunarudi kwenye pesa. Awe na kazi ya kufanya, alete kipato, mkono uende kinywani, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini kipaumbele chako ni nini?
Mapenzi.
Mwambie mpenzi wako unampenda.
Nakupenda mpenzi wangu popote ulipo, najua unanitizama.
Umetisha sana dada, asante sana.
Nashukuru.